Ni kweli tunaishi wakati wa neema, ni kweli kabisa, lakini neema hiyo isiwe ni sababu ya sisi kuendelea kutenda dhambi kwa sababu tunaishi wakati wa neema. Neema inatufundisha kukataa ubaya wowote wa dunia hii na tamaa zake zote, kwamba tendeni lililo jema, kataeni lolote lililo baya. Kwa maana hiyo neema imekuja kutukataza ubaya wowote. Ni kweli tunaishi wakati wa neema, ni kweli na amina kabisa, lakini lengo la neema hiyo, lengo la neema sio tu sisi tuishi duniani, no. Lengo la neema ni mwanadamu akatae, ni mwanadamu aache ubaya wowote ambao anaufanya na amgeukie Mungu.
Kila goti litakunjwa na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Mhukumu wa haki ukaribu ya kuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha, Maranatha, Maranatha.
Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Ninaamini huu mzima wa afya popote ulipo. Ninamshukuru Mungu wetu kwa neema tena, ikiwa ni saa 10 usiku. Nimeona niweze kunyima mwili kidogo, maana mwili hauriziki na yale ambayo unapewa kwa asilimia kubwa. Sasa ninataka niongee na wanadamu, hasa yule ambaye hajaokoka ama yule ambaye hajathubutu kabisa kuingia kwenye maisha ya imani ama maisha ya wokovu ama kumfuata Yesu. Nataka niwe mtaratibu na niongee kwa sauti ya hekima, kama wengine wanavyodhania kuwa na hekima ni kuongea kwa sauti ya utulivu mfano wa hii. Sasa nataka mnifuate kwa makini sana, watu wa Mungu. Nataka nigusie kwa ufupi sana kwa habari ya neema ya Mungu. Nataka tuangalie nini maana ya neema, lakini pia tujue kazi ya neema katika dunia hii tulionayo ama katika maisha tulionayo. Na ni kwa nini Mungu alimtoa yule mwanaye ambaye ndiye Yesu. Alimtoa kwa nini? Tutaangalia hayo kwa ufupi, alafu nikate video nikalale zangu. Sasa kama ni mnifuate tu kwa makini sana. Nitafungua kitabu cha Tito, Tito 2. Nitagusia pale. Najua mimi naamini kwa asilimia kubwa maisha ambayo wewe unayaishi leo sio ambayo ulitakiwa kuyaishi. Jinsi gani? Haukutakiwa kuishi maisha ya dhambi yoyote. Haukutakiwa kuishi maisha ambayo ni ya ulevi, pombe kila siku. Hapana. Haukutakiwa kuishi maisha ya uzinzi, ya kujiuza mwili wako binti. Kijana, haukutakiwa kuishi maisha ambayo ni ya kutembea tembea ovyo ovyo na mabinti wowote wa namna yoyote. Bwana sifiwe. Haukutakiwa kutumia madawa ya kulevya na vingine vyote. Lakini ni mifumo iliyopo duniani ambayo ni kinyume sana cha Mungu. Mifumo hiyo imeonekana kana kwamba ina nguvu sana kuliko Mungu ama kuliko taratibu za kimungu. Nitake kuambia kwamba ni kweli tunaishi kwa neema, ni amina kabisa, ni kweli kabisa. Tumeokolewa kwa neema, ni kweli. Swali linakuja, je, kuna hatua nyingine ya ziada yoyote ambayo iliyopo baada ya kujua kwamba tumeokolewa kwa neema, ama tu ni kuokolewa tu kwa neema na tunaishi tu kwa neema na kufanya vyote ambavyo tunataka kwa neema ya Mungu? Je, kuna maisha mengine baada ya neema hiyo, ama ni kuishi tu ambavyo unataka wewe mwanadamu uliopo duniani. Mimi nikwambie kwamba kuna maisha mengine nje ama baada ya neema. Ni kweli tunaishi kwa neema, lakini kuna kusudi ya neema hiyo kutujulia sisi wanadamu. Nini maana ya neema? Neema ni upendeleo ambao ulipendelewa kupewa kitu ambacho wewe mwenyewe hukustahili, huenda baada ya makosa yako ama kwa sababu zingine ambazo zilizopo. Sasa nataka ni rudi kwanza kule kwenye mwanzo ambapo mwanadamu alianza kumkosea Mungu na kuingia katika hali ya kukosa, naam, hata dhambi kujilia dunia. Mwanadamu sisi tulimkosea Mungu kule kwanza, lakini Mungu aliamua kutuokoa kwa neema. Yaani neema ni second chance ambayo mwanadamu anapewa ama mtu anapewa, ni upendeleo baada ya kukosa ama baada ya vitu vingine. Sasa sisi tumepewa upendeleo huo baada ya kumkosea Mungu. Mungu akaona kwamba mtu huyu asipotee, ndio maana akamtoa Yesu. Ndio maana kusema wazi kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana pekee, ili huyo kupitia mwana huyo ambaye ndiye Yesu Kristo tupate ukombozi wetu. Andiko kwa wazi kwenye Kolosai 1:13, naye alituokoa na nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa maana hiyo, ambaye katika yeye huyo tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawa sawa na wingi wa rehema zake. Kwa maana hiyo, hakuna msamaha wowote ambao utaupata nje ya Yesu. Hakuna kuondolewa dhambi kokote nje na damu ya Yesu. Maandiko kwa wazi kwenye Ibrania, pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Ndio maana ilimpasa Yesu kuja kutuokoa sisi ambao tulikuwa chini ya laana, tulikuwa chini ya dhambi. Damu imwagike, apigwe. Ya kwa Yohana kwamba alichomwa mkuki ubavuni akatoka damu na maji. Damu imwagike, alafu sisi tupate ukombozi wetu. Sasa kwa maana hii nataka nigusie kwa ufupi sana kwa habari ya neema ya Mungu. Kitabu cha Tito. Unajua leo tumekuwa na wanadamu ambao wasema kwamba mimi naishi kwa neema ya Mungu. Ni kweli, ni kweli, ni kweli unaishi kwa neema ya Mungu. Lakini swali linakuja, neema hiyo inakutaka ufanye nini na imekuja kwa lengo lipi, kwa lengo gani, kwa nini neema imekuja? Mtu wa akili akiwa na maswali hayo, basi nadhani hatojisumbua sana kwenye dhambi na vingine vyote. Kitabu cha Tito 2:11, nianzie pale. Nianzie 11 Tito. 11 anasema hivi: kwa maana neema ya Mungu ambayo inawaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Kwa maana hiyo neema ya Mungu inawaokoa wanadamu wote, si kikundi cha wanadamu, bali ni wanadamu wote. Neema ya Mungu haikukuja tu kwa sababu yangu mimi niokolewe, no. Neema ya Mungu ilikuja kwa ajili ya wale ambao wamo katika dhambi, hao wapate kuokoka. Na ndio maana Yesu ako wazi kwamba si kuja kwa ajili ya wenye haki, bali amekuja kwa ajili ya wenye dhambi. Maana aliye katika usafi hana haja ya kusafishwa tena, maana yu msafi. Ambaye ana haja ya kusafishwa ni mtu ambaye yuko na uchafu, na dhambi imefananishwa na uchafu. Bwana asifiwe sana. Sasa neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa kwetu sisi. Haimuokoi mwanadamu mmoja ama kakundi ka wanadamu. Imesema wanadamu wote. Neema ya Mungu huyo imefunuliwa kwetu. Kwa maana hiyo tunaokolewa si kwa sababu ya nguvu zetu, si kwa sababu ya uweza tulionao, hapana. Si kwa sababu ya mali na vitu tulivyo navyo, hapana. Maana tuokolewe kupitia vitu, na ndio maana maandiko yako wazi kwamba uzima wa mtu hauwi katika wingi wa vitu alivyo navyo. Kwa maana hiyo tunaokolewa kwa neema ya Mungu ambayo imefunuliwa kwetu ili tupate kuokolewa kwa hiyo. 12 nasema, nayo neema nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Andiko hili linaendelea, lakini shetu hapo. Baada ya neema ya Mungu kuja, haikuja tu kwa bure tupate tu kuishi tutakavyo sisi, no. Kitu chochote cha kimungu kinapokuja, wewe jua tu kina kusudi na hatua. Mungu ametoa neema yake ili tukombolewe sisi kupitia Yesu. Si tu kukombolewa na kuishi ukombozi. Bwana asifiwe sana. Na kuishi ukombozi. Sasa neema imekuja kwa kusudi moja, kumkataza mwanadamu ubaya wowote. Ndio maana Thesalonike yako wazi kwamba kataeni ubaya, tendeni lililo jema. Kwa maana hiyo lengo la Mungu ni mwanadamu yeyote aishie duniani hapa atende mema katika hali yoyote. Waefeso 2:10, kwa maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza hayo ili tuenende na hayo. Kwa maana hiyo neema ya Mungu imetujilia sisi ili tupate kukataa tamaa za kidunia hii. Sasa ndugu zangu ambao hamjaokoka, hebu mimi ni kijana mfano wa ninyi tu, hakuna tofauti wowote, ila mniangalie, mnitazame tu vizuri. Mimi mara kadhaa nimewaambia kwa ushuhuda wangu mfupi sana, ingawa ni mfupi lakini ni mpana sana. Unajua ni yaweza kuwa ni mdogo sana lakini unaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine. Mimi kama ni dhambi nimezifanya sana sana. Kama ni mabinti hawa, hakuna binti yote ambaye alikuwa amenishinda kumuingilia. Hakuna yoyote. Ila sema tu mimi nilikuwa mtu ambaye nilikuwa na woga sana, woga sana. Kwa namna kwa mazingira mengi sana nilikuwa na woga sana. Woga mwingi sana. Nilikuwa na kaofofu kwa mbali mbali sana hivi. Kama ni mabinti na dhambi zingine zote za wanawake na vingine vyote. Nimefanya sana. Video za chafu za ngono nimeziangalia sana. Kitambo sana. Toka Afrika. Wengine huenda mmeanzia huko. Mimi nimetoka huko. Nimeanzia huko. Lakini nimeangalia nikaona kwamba maisha ambayo nayaishi mimi kwa asilimia zote sio ambayo nilikusudiwa kuyaishi. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu alinisaidia sana. Sikuacha kuangalia. Unajua kama kuna dhambi ambayo ilinishinda kwa mara nyingi sana kuacha, ilikuwa ni dhambi ya kuangalia ya video chafu za ngono. Chanye watu. Dhambi hiyo ilinipiga sana hiyo. Lakini hadi fika hatua nimefikia hapa nilipo. Nimepambana kweli. Nimepambana kweli. Hebu niwaambie kitu kimoja. Dhambi siku zote kwenye maisha yetu haitutakii mema, tutakia mabaya. Pombe ambayo unakunywa kijana mwenzangu, kwa asilimia zote utaenjoy, utafurahia, lakini furaha ya pombe ni ya muda mfupi sana tu. Furaha ya pombe ni ya muda mfupi sana tu. Muda mfupi sana tu. Furaha ya pombe ni ya muda mfupi sana. Furaha ya uzinzi ni ya muda mfupi sana. Maisha yoyote ambayo utayapata nje na Yesu Ninakwambia mwisho wa maisha hayo ni mchungu sana, ni mbaya sana. Hebu waangalie vijana ambao wamekwisha kuokoka. Hebu waangalie wanatembeaje. Okay, sio hao. Hebu tu niangalie mimi hapa ambaye ninakuhubiria usiku huu wote. Nimeamua kujinyima kwa ajili yako. Nikitaka mmoja tu aokolewe kupitia hii video ambayo ninahubiri saa hizi. Hebu niangalie maisha yangu ambayo ninaishi. Swali limekuja, je, una dhambi yoyote ambayo unanishuhudia kwayo? Sasa nataka lengo ni kubwa, ni moja tu, watu wa Mungu. Ni kukufanya wewe ambaye haujaokoka umsogelee Mungu. Uasherati, dhambi yoyote ambayo unaifanya. Nakwambia ni kweli utasikia raha ukiwa unafanya uzinzi na uasherati. Utasikia raha kufanya hayo. Utasikia raha kugeuka vyovyote utakavyo. Lakini mwisho wa dhambi hizo zote ni mchungu. Kwa hiyo ndugu mwenzangu, rafiki ama kijana mwenzangu, mimi ni kama wewe, lakini aina ya maisha ambayo mimi nayaishi huenda yakawa ni tofauti na wewe. Lakini nikwambie kwamba maisha ambayo mimi naishi leo, haya ya wokovu ndio ambayo wewe nawe ulipaswa kuyaishi. Haukutakiwa kuishi maisha ya zinaa, maisha ya kuangalia video chafu za ngono. Neema ya Mungu imekuja ili kutukataza ubaya, tamaa za kidunia, tamaa za wanawake, tamaa za kuangalia vitu chafu za ngono. Hiyo ni kazi ya neema. Neema imekuja. Kweli tunaishi wakati wa neema, ni kweli kabisa, lakini neema hiyo isiwe ni sababu ya sisi kuendelea kutenda dhambi kwa sababu tunaishi wakati wa neema. Neema inatufundisha kukataa ubaya wowote wa dunia hii na tamaa zake zote, kwamba tendeni lililo jema, kataeni lolote lililo baya. Kwa maana hiyo neema imekuja kutukataza ubaya wowote. Ni kweli tunaishi wakati wa neema, ni kweli na amina kabisa, lakini lengo la neema hiyo, lengo la neema sio tu sisi tuishi duniani, no. Lengo la neema ni mwanadamu akatae, ni mwanadamu aache ubaya wowote ambao anaufanya na amgeukie Mungu. Ila sisi neema, neema ni sawa, ni sawa, lakini kuna maisha zaidi ya neema. Kuna maisha ndani ya neema. Ila tumekalia mengi sana ambayo kwa asilimia kubwa hayampi Mungu utukufu. Hebu yafikirie mateso ya Yesu msalabani. Swali ni je, angelikuwa wewe ungelijitoa kwa ajili yetu kweli? Hebu yaangalie mateso, alipigwa sana kwa ajili yako. Alikuja kwa ajenda moja, kwa lengo moja, kumaliza yote msalabani ili wewe uokolewe. Maandiko kwa wazi kwenye Isaya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa maana hiyo asingelipigwa, asingeliteswa, sisi tusingalipona. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lengo la Yesu kuja duniani, alikuja ili sisi, mimi na wewe ambao tulikuwa hatustahili, tustahilishwe kupitia neema ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, dunia hii tuishio, mimi nakwambia ni ya muda mfupi sana. Isaya 24:19 pale kwamba dunia itaanguka pamoja na maendeleo yake yote. Hebu mtu wa Mungu, hebu yaangalie maisha yako. Hebu tuangalia ni wangapi ambao wamekwisha kutangulia, wamekwisha kufa, lakini bado wewe ni mzima wa afya kabisa. Lakini hebu angalia ni wangapi ambao wamelala katika mavumbi ya ardhi. Kuna maisha baada ya haya. Cha kufanya ni kuamua kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yesu anakuwa Bwana baada ya wewe kuanza kumtii na kubali kuongozwa na yeye. Hapo ndipo sasa anakuwa ni Bwana. Hau tu Bwana kwa maneno kwa maneno mengi sana, hapana. Anakuwa Bwana tunapoyaona maisha yako unayoyaishi wewe. Anamuelekea yeye. Hapo tunasema kweli yule ni Bwana yule. Hadi tunampa salute sema kwamba Yesu ni Bwana, anastahili sifa zote. Lipo kusudi kwa nini unaishi leo? Kusudi lipo. Kusudi lipo. Kwa nini unaishi leo? Kusudi lipo. Swali, je, wewe ni bora kuliko wale ambao wamekufa? Jibu ni hapana. Wewe binti, wewe ni mzuri sana kuliko wengine wote ambao wametangulia? Jibu ni hapana. Maandiko yako wazi kwamba Sara alikuwa ni mzuri kupita wote duniani. Kwa maana hiyo wewe si mzuri kupita Sara mke wa Ibrahimu. Kwa maana hiyo nyote ambao mnadhani kwamba ninyi ni wazuri, mimi tu niwaambie ukweli kwamba ninyi ni photocopy ya Sara. Bwana asifiwe sana. Binti, urembo wako huo isiwe ni sababu ya wewe kuutumia vibaya mwili wako kujiuza ili upate fedha. Mimi nakwambia dhambi yoyote aifanyayo mwanadamu yeyote inadai mauti, ina madhara kwenye maisha yako. Utafurahia dhambi. Mimi ni mzuri sana. Handsome sana. Sawa. Sawa. Lagai mabinti wote ambao utawalagai kwa wenzamu wako. Nenda. Nenda. Lakini utapigwa tukio. Utashangaa sana. Kwa hivyo, hebu jiokoe. Hebu amua leo kumkubali Yesu, kumuishia Yesu ili kujiepusha na adhabu ijayo. Muda kitambo yule ajaye anakuja. Muda kitambo yule ajaye anakuja. Anakuja kuchukua walio wake. Maandiko kwanza kwenye Petro, kwamba hukumu huanza katika nyumba ya Bwana. Je, mwisho wa wale ambao hawakutii Injili utakuwaje? Kama hujamkubali Yesu, kama hujaokoka, hebu chukua hatua leo, maana you don't know what is next in your life. Bwana asifiwe sana. Haujui ambacho kitatokea baadaye katika maisha yako. Kwamba wakati wa saa ya wokovu ni leo na si kesho. Bwana asifiwe sana. Mimi ni kama wewe kijana mwenzangu. Baada ya maisha ambayo tunaishi ndio yako tofauti, lakini Mungu anakupenda sana. Anataka wewe kijana uweze kumuishia yeye. Hebu niishie tu hapa. Ishie tu hapa kwamba Mungu anakupenda na anataka umuishie. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, na sio kuwakumbuka mabinti, kuwakumbuka wanaume siku za ujana, kuangalia vitu chafu za ngono siku za ujana. Hapana. Mungu anataka umkumbuke kwanza yeye. Remember your creator the day of your youth. Kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Sipendi kuongea sana, maana nasinzia, yani hatari sana. Mimi niishie tu hapa, ila neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa kwetu sisi, nayo yatukataza, yatufundisha kukataa. Kwa maana hiyo neema inafundisha sasa, inatufundisha si mengine yote hayo magari na vingine, no, inatufundisha kukataa kwanza ubaya na tamaa za kidunia. Neema ya Yesu iwe nawe. Sauti ya mtu aliye na uchungu sana, mwingi sana moyoni, anasema tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Yesu mhukumu wa haki yu karibu ya kuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na lile ambalo amelitenda. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.